Habari za usiku mtazamaji, kutoka mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini. Jina langu ni Joyce Makwata na huu ni utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa muktasari tu, tunatarajia vipindi vya upepo mkali na mawimbi makubwa kuendelea katika maeneo yote ya pwani. Hata hivyo, mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kutokea kusini kwa maeneo yote ya pwani kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa maeneo ya pwani ya kaskazini na kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa maeneo ya pwani ya kusini. Hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ya uwepo wa vipindi hivyo vya upepo mkali, hivyo tahadhari ziendelee kuchukuliwa katika maeneo yote ya ukanda wa pwani. Na kwa maeneo ya ziwa Victoria, upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini magharibi. Hali ya ziwa Victoria inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Halikadhalika katika maeneo ya ziwa Tanganyika, upepo utavuma kutokea kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa Tanganyika ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Katika maeneo ya ziwa Nyasa, upepo utavuma kutokea kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa Nyasa ikitarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Hata hivyo, hali ya ubaridi inaonekana zaidi katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hususan katika mkoa wa Arusha pamoja na nyanda za juu kusini magharibi kuelekea maeneo ya mkoa wa Ruvuma ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Kiwango cha chini zaidi kikitarajiwa kuwa nyuzi joto 4 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo machache tu ya ukanda wa ziwa Victoria, maeneo mengine yote ya nchi yakionekana kuwa na hali ya ukavu. Katika mkoa wa Mara pamoja na Simiyu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mtazamaji, kutoka mamlaka ya hali ya hewa kwa usiku huu hatuna la ziada. Ungana nasi tena hapo kesho kwa makala nyingine. Tunakutakia usiku mwema.